Na yanayojiri sasa hivi ni kwamba wakazi wa Gatundu Kaskazini ambao mashamba yao yameloa maji ya bwawa la Karimeunu la pili wanaitaka serikali kuwalipa fidia au kuondoa maji mashambani mwao. Wakazi hao wa vijiji vya Iruri, Kiriko na Gituamba wanasema bwawa hilo limewasababishia masaibu mengi tangu maji yalipoanza kuelekea kwenye mashamba yao kuanzia mwezi Mei mwaka uliopita. Aidha, wanasema vyoo eneo hilo vimejaa maji, hali inayowafanya kuhofia afya yao.
O macani maya ene nĩ magũrĩtwo.
Kenye naweza omba serikali ni kuja ifungulie hii maji iende, maji irudi kwenye ilikuwa, ili tuweze kulima mashamba yetu, na kama sio hiyo watulipe, watupe pesa yetu kwenye hawajatulipa, kosi hawajatulipa, tuendelee tuondoke kwa hii maji.
Hata choo yangu iko na maji, iko karibu kujaa maji, na mimi ninakuwa nikienda huko kwa Athi Water kuwaambia wakuja watuondolee hapa, na sijui vile wanatufikiria.
Serikali kwanza ilituambia tutalipwa, tutalipwa. Sasa tumechoka sana. Kama hii demu itaondolewa, ifunguliwe, hii maji iondoke, ndio tungefurahi sana, kwa sababu sisi tunakaa na uoga mingi sana.
Hii demu tulikuwa tunaona kama ni kutusaidia itatusaidia, lakini saa hii ni kifo iko mbele yetu. Hata sisi, hata ukienda kwenye shamba wenye walibaki, hata unasikia uoga, unarudi juu unaona hiyo ni kifo. Ukiteresa kidogo hivi utaingia kwa maji.
Naam, na wananchi ambao hutumia uchukuzi wa umma wametahadharishwa kwamba nauli itapanda kufuatia kuwepo na sheria mpya ya fedha. Shirika la mawakili wa wamiliki wa matatu MOA limesema sheria hiyo itawalazimu kuongeza nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta.
Katiba. Utakuja kama Kamagira
Lazima tumpatie chairman yetu Muli Heko, si tunakubaliana hivyo? Tafadhali tupigie makofi. Kuna biashara sasa, ukienda pale Kariba Karibu stage, zaidi ya biashara
hizo stage, Madam Molina, tunasema Kabile County.
huru katika hali ya mpangilio. Na kabla
Kwa hivyo sitaendelea sababu sina wakati mwingine.
Ile tungesema kama wanabiashara, ukienda kwa supermarket bei ikiongezeka, wao huongeza bei ya bidhaa. Tungeomba wanachama wetu waangalie, wakiongeza hiyo bei waangalie na wakuwe makini sana, wasiweze kuumiza abiria. Lakini kuna ile tunaita demand and supply. Mafuta ikienda juu ni lazima bei itaenda juu kidogo.
Kama mafuta itapanda, hata nasi tutaweza kuongeza fare, sababu gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuimaintain. Gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuinulia miguu ama iwezi kuiweka license. So mafuta ikipanda, sisi tutaongeza fare.
Ile deficiency ya madereva yetu sio kuendesha kwa steering. Ile curriculum wangetengeneza ni watengeneza curriculum ambayo itahusisha ya defensive driving, mambo ya kuhudumia abiria wakati ajali imetokea. Unaona, tukemee mambo ya drug abuse, mambo ya pombe, mambo ya excess na mechanical. Sio ndio deficiency ya driver? Lakini sio ati kwa steering afanyiwe retest, anafanyiwa retest na ako na ujuzi ya kutosha.
Bila shaka tukisonga mbele, watoto wawili wamefariki mjini Kajiado baada ya nyumba walimokuwa kuteketea. Inadaiwa mama yao mzazi aliwasha moto huo kufuatia ugomvi na mumewe baada ya kubaini kwamba mumewe huyo ambaye ni baba wa watoto wake alikuwa amemuoa mke wa pili. Watoto hao wenye umri wa miaka 10 na miaka 2 wamechomeka kiasi cha kutotambulika katika mtaa wa Saina mjini Kajiado. Aidha, mama huyo pia alijaribu kuingia ndani ya nyumba hiyo iliyokuwa inateketea, lakini majirani wakamuokoa. Kamanda wa polisi wa Kajiado ya Kati, Daudi Loronyokwe, alithibitisha kisa hicho.
Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena akarudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Na saa hiyo nilikuwa tu peke yangu hapa.
Mama na baba walikuwa nagombana, sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika.
Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kigumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi, hiyo kitu imeniuma sana.
Waislamu katika maeneo mengi ulimwenguni ikiwemo humo nchini Kenya wameadhimisha sikukuu ya Eid al-Adha ambayo ni muhimu zaidi kwao, inayosherehekewa na Waislamu zaidi ya bilioni 1.5 ulimwenguni. Eid ni ukumbusho wa dhabihu ambapo nyama ya kondoo huliwa kimila na pia kuashiria mwisho wa haji, safari ya kwenda Maka. Katika kaunti ya Kakamega, waumini wa Kiislamu wanaendelea na sherehe za Eid al-Adha, huku mwenyekiti wa maimamu nchini Sheikh Abdallah Ateka akitoa wito kwa taifa kudumisha amani na utangamano. Ateka amewataka Waislamu kuwakumbuka wasiobahatika katika jamii.
Ya alima sirri minna sir rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir birahmatika ya Eid Mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Tuweze kusalimiana tukiwa kuonesha kwamba tuna mkubwa. Ukiangalia unamsalimia nani, unakumbatia nani.
Kwa taifa yote na watu wa Kakamega County pia, mimi nasema tu Idi Mubarak, Waislamu washerekee vizuri, na wale ambao wasipokuwa pia Waislamu wajumuike na sisi. Na ujumbe yangu ni umoja ya nchi na umoja yetu ya Kakamega County.
Kwanza tunawapongeza Waislamu wote katika hii siku ya Eid al-Adha ambayo ni Eid ya kuchinja, kwa kuwa tumeweza kusherehekea, tumeweza kuswali kwa huzuri, kuonesha kwamba tuna umoja na tunamtukuza Mwenyezi Mungu katika hii siku ya leo. Jambo la pili, napenda kuwazungumzia ndugu zetu maimamu wa Kakamega County ya kwamba wajaribu kila njia kuwaunganisha Waislamu wa Kakamega County, waweze kuhubiri amani, waweze kuhubiri umoja, waweze kuhubiri upendo.
Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kuomba kwamba Waislamu wote popote walipo wakati huu wanaposherehekea Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, wawakumbuke wale ambao wasiojiweza katika jamii, waweze kuwakumbuka. Najua tuna mafukara, tuna maskini na watu kama hao.
Na katika kaunti ya Mombasa, waumini wamejitokeza kwa wingi kuadhimisha sherehe za Eid al-Adha mwaka huu.
Ndugu Waislamu, tuwekeni safu sawasawa.
Tumefurahi kwa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uzima na uhai. Wito wetu ni kwamba leo kwa kuwa ni siku tukufu, kama ulivyosikia hutuba, ni siku dunia nzima Mwenyezi Mungu anatukuzwa kwa kuambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na yataka sisi tupate darsa kwa zile nchi ambao zipo kwenye matatizo. Tunaona nchi zenye matatizo zote zinakuwa na tabu. Kwa hivyo sisi kama umma tunataka tuwaombe viongozi wote, sawa walioko ndani ya serikali au walioko kwenye opposition, tuwaombe kwamba waangalie namna ya kutatua matatizo yao kwa njia mzuri, wala si kuleta vurugu, kwa sababu yule mlalahoi ambaye unajaribu kumtetea, ukimkosesha ile siku moja kwenda kufanya kibarua, huwa hukumsaidia, umemfanya alale na njaa.
Kwa sababu kuna watu pasina kwenda mbio mkono wao hauendi kinywani.
Tusalie na sherehe za Eid al-Adha ambapo waumini wa Kiislamu wametakiwa kuzingatia mafunzo ya kitabu kitakatifu cha Quran wakati wanaposherehekea sherehe za Eid al-Adha. Akihutubu katika msikiti wa Sheikh Nasur mjini Malindi, Sheikh Abu Qatada Salim amesema kuna tofauti kati ya sherehe za Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ambapo wakati wa Eid al-Fitri Waislamu huchinja wanyama mbalimbali kabla ya swala, lakini wakati wa sherehe za Eid al-Adha Waislamu hutakiwa kuchinja baada ya swala ya Eid. Aidha, ameongeza kuwa ni wanyama aina nne pekee ambao wanaruhusiwa kuchinjwa wakati wa sherehe hizo, ambao ni kondoo, mbuzi, ng'ombe na ngamia. Kondoo akistahili kuwa asiyepungua umri wa miezi 6, mbuzi awe na umri zaidi ya mwaka mmoja, ng'ombe mwenye umri usiopungua miaka 2 na ngamia awe na zaidi ya miaka 5. Sherehe hizi kwa mujibu wa Qurani inatokana na kisa cha Nabii Ibrahim alipoamrishwa na Mungu kumchinja mwanawe wa pekee Ismail, lakini baadaye Mungu akamteremshia kondoo aliyechinja na kutoa sadaka.
Hii ndio siku tukufu ama ndiyo siku bora kwa siku za mwaka mzima. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwenye kitabu chake akisema, faswali lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hii Idi ni ya kuchinja, tofauti na Eidul Fitri tunatoa zakatul fitri. Eidul Fitri tunatoa zakatul fitri kabla hatujaenda kuswali. Ama hii ni Eidul Adha, tunachinja baada ya sala. Ikiwa miongoni mwenu alipata habari kuna katika baadhi ya masahaba wamechinja kabla hawajaja msikitini ama hawajaenda kuswali uwanjani.
Na hapa KTN News na shirika zima la Standard Group tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak na sherehe za kufana. Na tukisonga mbele ni kwamba gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma aliwaongoza viongozi wengine wa kaunti hiyo kwenye hafla ya kuomboleza wanafunzi 8 walioangamia kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Kaburengu kwenye barabara kuu ya Eldoret Webuye. Otuoma kwamba serikali yake kupitia idara ya kukabiliana na mikasa itasaidia katika shughuli ya kutayarisha mazishi ya wanafunzi hao wa shule ya Ebeneza.
Na director sana, tutakuwa na nyinyi pamoja. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Obada Magaba bila pesa.
Muweze kuweka shule katika maombi, the parents, wale ambao wako na wanafunzi kwa hii shule. Imefanyika, ni pigo kubwa sana kupoteza mtoto mdogo. Kwa hivyo kwa niaba yangu na kwa niaba ya Assembly, Bokongo and the school, poleni.
Kutoa rambirambi zetu za dhati kwa msiba ambao umetukumba. Tulipata maneno haya wakati tulikuwa nje ya kaunti katika shughuli za kiserikali, na tukaweza kujaribu kuongea na timu yetu ya kaunti ambayo inaitwa Disaster Team, ambayo inahusisha serikali kuu kupitia kwa ofisi ya County Commissioner, County Government na Red Cross, wafariji, watia moyo, ili tuweze kukumbatiana na ile janga ambalo lilikuwa limetupata.
Mola azidi kuzifariji familia hizo zilizopoteza wapendwa wao. Na serikali inapanga kufanya marekebisho katika sekta ya maziwa kwa kuboresha kampuni ya maziwa ya New KCC pamoja na kupanua soko la bidhaa hiyo. Kulingana na naibu wa rais Rigathi Gachagua, serikali itasaidia kampuni ya New KCC kupata soko jipya na bidhaa zake za maziwa hasa kwenye taasisi za kitaifa na zile za serikali za kaunti, pamoja na kujumuisha maziwa kwenye mpango wa lishe shuleni kote nchini.
Tutakuwa tunapanga laini wapi, na ni wakulima walikuwa wanaleta. The factory will be.
Mheshimiwa Naibu wa Rais sasa pale amefika mahali yogurt zipo.
The agriculture sector directly contributes 22% to our GDP and 27% indirectly through linkages with other sectors. While the sector is a source of employment of about 40% of our population, over 70% of the rural people are working in agriculture. With at least 1.8 million smallholder farmers who produce 80% of milk, the dairy subsector contributes 4% to the national GDP.
We transform these Kenyans, these farmers, we also feel fulfilled in our mandate gives us satisfaction, because when we streamline coffee value chain, which you are spearheading in your office, the tea, the milk, and even the maize, Kenya will not be the same again.
Sasa tunaongea kama wakulima. Rais na mimi ni wakulima, na hakuna vile tutakubali wakulima wafinywe, kwa sababu wakifinywa sisi tutafinyiliwa hapo ndani. Sasa hii maziwa tuta sort out. Tunataka board of directors, mtakuja na waziri, tuketi tukubaliane, nitafutie nyinyi soko ya school feeding program.
Wasanii jijini Mombasa wanaendelea kufaidi na mafunzo ya kisheria ambayo yatawasaidia kupata mapato katika vipaji vyao. Mradi wa sanaa na biashara ambao ni wa miezi 7 ulianza mwezi Februari na unalenga kuwasaidia wasanii katika kunadi kazi zao na kujadili makubaliano. Ripota wetu Tobias Chanji alihudhuria mafunzo hayo katika eneo la Swahili Port, kaunti ya Mombasa.
Sanaa kama Biashara ni mradi unaosimamiwa na mawakili na ambao wanawahamasisha vijana, malengo ikiwa zaidi kwa wale vijana ambao wanafanya usanii katika sekta mbalimbali, jinsi wataweza jiboresha katika usanii wao.
At the firm, MMS Advocates, we are running this Sanaa Kama Biashara program as our sustainability program for capacity building for performing artists here in the coast. So we've started in Mombasa. This program, it started in February. And it's a 7 months incubation period that started in February, will end in August, and then there'll be a showcasing event in September. The objective is to build up these performing artists as a business. So this is pretty much, it's creating a real employment opportunity. So you have artists who have, they are gifted, and they want to do it as for a living. But then in the past, many artists have not been able to make this like their daily, to get their daily bread from the arts. And from what we have seen on the ground, the reason is not because there is not money in being an artist. It's just that there were some things that were not there, some capacities that they didn't have, so that you only had an artist who knew, I can sing. That's it. They don't know, how do you monetize this money? How do you make money from the songs that you write, from the performances that you give?
Kumbuka ni mradi wa kwanza tu aina wake ambao unatendeka katika kaunti ya Mombasa, na baada ya hapa, baada ya kuwalenga vijana hawa 20, utakuwa unasambazwa hadi kaunti zingine 6 katika eneo zima la Pwani.
Kwa majina kamili ni Michael Namai Chite, majina usanii ni Lugha Language. Ya mimi ni mkazi wa Mombasa, Kisauni. Tuko hapa na shirika la MMS Sanaa kama Biashara. Tumejifunza mambo mengi kuhusu usanii, kuhusu kujibrand, kuhusu kujimarket na kujipromote.
My name is Holiness Nyambu. Barka is my stage name, and I'm a vocalist, and I do writing, poetry, and the training has really helped me ikikuja kwa how I'm supposed to monetize and brand my work and consistency A lot about how I'm supposed to bring out and take in reception from my audience, and yeah.
Majina yangu kamili naitwa Ishak Hemed Shauri, stage name wananiita Alabama 67. Na tuko katika hii training ya MMS Advocates ambayo inatufunza mambo mingi sana ambayo yanatusaidia sisi kama wasanii, ambayo ya kwanza ilitufundisha kuhusu copyrights, ushaona, ikatufundisha pia kuhusu rights zetu kama wasanii, hatufai kudhulumiwa. Kuna mambo mingi, yani watu ambao kama hujapata mafunzo haya hapa, ukiwa kwa nje kule utazulumika sana, lakini venye tumepata hii training vitu vingi yani itakuwa huwezi kutudhulumu kwa sababu tumefunzwa mafunzo mingi sana. Inatusaidia sana, ambao pia kuna wengine ama mashirika mengine yanakuja kama hii inaitwaje hii, kuna Kenya Cultural pia ilikuja ikatusaidia, ikatufundisha mambo mengi. Yani tunafunzwa masomo mingi sana hapa ndani, ambayo inatusaidia sana. Nashukuru sana, maana sisi tumetoka mitaani huko tulikuwa tujui vitu.
Na vyuo vikuu nchini vimeshinikizwa kutumia utafiti kujitafutia mapato badala ya kutegemea ufadhili kutoka kwa serikali na mashirika mengine ya kutoa ufadhili. Kulingana na katibu wa elimu ya juu Dr. Beatrice Inyangala, utafiti unafaa kulenga masuala ya kuleta maendeleo na vyuo vikuu vinafaa kushauriana na vitengo vyote vya serikali ambavyo vinaweza changia kuhusu jinsi utafiti huo utanufaisha vyuo hivyo.
Before we go to the next session, conference is more of
I urge you to enthusiastically tap into this field, which is our pillar in achieving the bottom-up economic transformation agenda. And again, from all the research projects that you have been implementing in this university, and which I believe is the basis of what you are drawing on to connect internationally, we could see a lot of input and a foundation for the micro and small enterprises.
I think one of the very critical division that need to be strengthened through our government is actually rice division, because through that we'll be able to really strengthen the academic person.